Hapa welcome back ndani ya Jonte Kay Vibes Media. Leo tuko Museve Shrine kwa maandalizi ama kwa sherehe za mwisho za mwenda zake Iman. Kama kawaida Iman tunamjua kama msanii na pia director wa editing.
We Teddy B, one time.
Tunasema kwamba Iman alienda na pia alikuwa mtu wa watu, wasanii wamekuja kwa wingi kutoka maeneo tofauti, na hapa tuko na KB mwenyewe. Mambo vipi brother?
Niko fresh, uko aje?
Niko poa Majina ya mtaani?
Kabisa. Mimi naitwa Romeo KB ama Kamba Boy.
Mhm.
Wewe ndambe temo kwalo.
Sasa kwa kifupi nataka utujuzie your relationship with Iman, maybe ilikuwa vipi ama mshikaribiana, mshifanya collab ama alikuwa tu rafiki ndani ya industry ya muziki?
Alikuwa rafiki yangu. Cha pili alikuwa ni director wangu pia. Ameni direct ngoma kadhaa, amenishoot ngoma mbili so far. But the last project yenye alifanyaga mi ndo alishoot ya ngoma yangu inaitwa Promise. Tumefanya na msanii anaitwa Ribi wa mtaani. Yeah, mi ndo alishoot hiyo last project na bado hatuja release. So alikuwa ni director wangu, alikuwa ni rafiki yangu, na pia nilikuwa namuona kama competitor kwa mziki, na nilikuwa namuona kama kiplani pia pacesetter na a motivator. Unajua kwa industry ukikuwa na mtu anapiga moves, unapiga moves, anapiga moves, unapiga moves, ina motivate na industry inaichangamsha. So nilikuwa namuona kama a competitor, a motivator and also a pacesetter.
Na pia director.
Yeah. Yeah, si ni director wa muziki, ni director wa kushoot video.
Ehe, ehe, ehe.
Hiyo ni kawaida, automatic, yeah.
Sasa nasikia ni kama mlifanya kazi maybe one two na mwenda zake Iman. Hii habari ya mwenda zake Iman ulipata ukiwa wapi na maybe ulichukuliaje?
Habari ya mwenda zake nilipata, nilikuwa nimelala. Asubuhi nilipoamka nikaangalia simu nikapata missed calls 13 za watu, but kuna kadhaa zilikuwa za producer Manu Mneta. Nikaangalia nikapiga nikamwambia, "Hey, niaje, naona ulikuwa umenitafuta." Mneta ni producer wetu. Naona ulikuwa umenitafuta. Ndio alikuwa amepumua akaniuliza, "Umesikia hizo story za Zazu?" Nikamuuliza, "Story gani?" Akaniambia walikuwa wameenda Coast na wameroll na gari, so is normal. Jana yake on Wednesday tulikuwa tumeshinda na Iman from around morning to saa 8 hivi, because ndo alikuwa ananipea last footages za ngoma yenye tulikuwa tumeshoot. Yeah, so tulikuwa tumeshinda hiyo mpaka saa 8 hivi akinipea footages na Mneta pia. So habari yake nilipata asubuhi na mapema around ilikuwa around saa 1 hivi.
Sasa juu Iman ameenda na pia alikuwa msee wa watu na alikuwa pia director na pia msanii wa ngoma na alikuwa pia kutoka wa Kitui, kwa hivyo ni msanii wa nyumbani.
Aha.
Sasa nyinyi kama wasanii wa Kitui wenye wameachwa na pia wenye pia wanakusikiza, kama pia wewe ni msanii mkubwa mkubwa kiasi mwenye umegrow, unaweza waambia nini those upcoming artists?
Mi pia ni upcoming bro, but kidogo niko na connections zangu, nimepiga piga moves kadhaa, but mi naweza urge my fellow artists tupige kazi. Because ule jamaa alikuwa ni kama mwavuli. Alikuwa ni kama mwavuli. Mi mtu akiniletea story ya ngoma mziki kwa streets nilikuwa namwambia, "We, hebu ngoja Iman, kuna ngoma ana release, we ngoja hiyo, mimi usiniulize story ya mziki." But saa hii nasikia niko mtupu. Nilikuwa nasikia kuna umbrella imecover hapa juu, but saa hii hatuna hiyo protection anymore. Tupige kazi kama wasanii, tung'ang'ane, tupush ngoma zetu kivyetu. Alikuwa na connections because hata ungeenda kwake kumshow kuna ngoma nataka kupush hivi na hivi, inakuaje, anakujenga connections mbili tatu, ngoma inasonga. But sasa we do not have that anymore, so ni tung'ang'ane, tupige shughuli kivyetu hadi tutoboe, hakuna otherwise. Na pia hatuwezi mlet down, hatuwezi mlet down.
Sasa hiyo ni kazi ya Mungu.
Natty boy
Sasa kitu cha kusema tu ni police to Iman aende in peace na wasanii ambao wameachwa, kama vile KB amesema, manzi, ni mjitayari, yani msiende chini, msi lose hope juu Iman ameenda, juu alikuwa kama mwavuli. Mtengeneze tu kikundi na basi. So si ya mwisho kabisa ni kusema tu let the soul of Iman to rest in peace.
Kabisa.
Au sio? Alright.
Okay, vitu tu.
Eh, kwa chonjo.
Ingine.